Mazingira tunayoishi tunahitaji kuyaheshimu. Sio kila sehemu unaweza ukajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila sehemu unaweza ukajisaidia haja ndogo, ukajisaidia haja kubwa. Hata mazingira pia yanahitaji kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze kwa habari ya familia. Familia tunazotoka. Heshima ipo ndani ya familia. Heshima ipo ndani ya ndoa. Heshima ipo ndani ya kazi unayoifanya. Heshima ipo ndani ya ofisi unapofanyia kazi. Heshima ipo kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na heshima, uheshimu biashara yako ama kazi yako. Kama unafungua biashara saa 2, lazima saa 2 uwe umeshafika kazini. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umeshafika eneo la biashara. Kama ni ofisini, kama ni saa 2 ama saa 1:30, unatakiwa kuwa na heshima. Ufike kwa wakati unaofaa, ufike kwa majira yanayotakiwa kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufika saa 3, huwezi kufika saa 5 ukasema ninaenda kwenye biashara. Wateja wote ile asubuhi wanakuwa wamepita. Wateja wote wenye mahitaji, wanaohitaji huduma kwako, unapishana nao. Wakati wewe unaenda kwenye kazi yako, wao tayari wamekwisha kupata huduma sehemu nyingine. Ili uweze kufanikiwa, mwana wa Mungu, lazima uwe na heshima. Jifunze kuwa na heshima. Waheshimu watu wote. Jifunze kuheshimu vitu vya watu. Baraka zako zinatokana na watu. Lazima uwaheshimu watu. Baraka zako zinatokana na vitu vya watu, walivyo navyo watu. Lazima uwaheshimu watu, uheshimu na vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akubariki, ukubali kuheshimu vitu. Kuna watu hawana heshima, vinywa vyao havina heshima. Hata akija kwenye biashara yako, akiongea kinywa chake ama ulimi wake ni kama upanga ulio na cheche za moto. Bado unamhudumia, lakini akitoka hapo amekujeruhi moyo mpaka unasema wateja wengine nao. Kinywa chako, jifunze kutoa maneno yenye heshima. Heshima ndiyo inayomtambulisha mtu. Maneno ya kinywa chako yatakupa heshima, ndiyo yatakayokutambulisha kwamba huyu ni mtu, huyu sio mtu. Tunawajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajua kupitia maneno yao na tunawaheshimu kupitia maneno ya unaongea nini, unasema nini, kwa wakati upi, mazingira yapi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mlopokaji. Usiwe mlopokaji. Kuna watu wanaropoka. Bado mtu umeokoka, uko ndani ya nyumba ya Mungu CJLA, lakini ukitoka hapa unaropoka. Unajishushia heshima. Maneno yako unayoyazungumza ama unayoyatamka mbele za watu, unajishushia nini? Unajishushia heshima. Unaweza ukazungumza ukaropoka ukaropoka, watu wote wakakudharau. Unatakiwa kinywa chako ukilinde kinywa chako. Unapozungumza, zungumza maneno yenye heshima, lakini yenye mashiko, yenye mguso, yenye kubariki, yenye kuinua, yenye kuponya, na sio uzungumze maneno yenye kuua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akazungumza neno, yani ukamwangalia mara moja, mara mbili, mara tatu, unajiuliza huyu anakotoka, familia anayotoka mtu huyu. Kuna wababa wengine ni waropokaji, hana staha kwa mke wake, hana staha kwa watoto wake, hana staha kwa mtu yeyote. Wana wa Mungu, kuna neno linasema kichwa, ulimi ulimponza kichwa. Yaani ulimi wako unaweza ukakuponza.
Ulimi wako unaweza ukasababisha ukadharauliwa, hata kama palikuwa na nafasi ya kupewa, kwa sababu ya ulimi wako, maneno yako. Sio maneno yenye heshima, sio maneno ya mguso, sio maneno yanayogusa watu, maneno yenye mashiko kiasi kwamba ukisema ama ukitoa hoja, kila mmoja anasikiliza, kila mmoja anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi watu wanajivunjia heshima sana kwa sababu ya vinywa. Kinywa ni hatari sana, mwana wa Mungu. Kinywa changu ndicho kinachonitambulisha mimi jinsi nilivyo. Nikiongea na mtu dakika 2 ama dakika 3, atajua huyu mama ana maneno mazuri, huyu kuna hekima ndani yake, huyu anafaa nimpe kazi hii, huyu anafaa nisimame naye, huyu anafaa kunitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kinywa, akiongea ni kama radi, anararua, anaua, anaangamiza kabisa. Hata kama itatokea nafasi, hauwezi kupata kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wala huwezi kuziona baraka za Mungu, huwezi kuyaona matendo makuu ya Mungu kwa sababu ya kinywa chako. Watu wanakosa heshima kwa sababu ya maneno yao. Wanakosa heshima, ni nini wanatamka, ni nini wanasema, ni nini wanazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sifa ya mtu anayeropoka kwamba huyo ni mropokaji mzuri sana huyo na watu wakakupenda. Hapana. Watu wanataka mtu mwenye maneno mazuri, wanakupa na jina, huyo ni mwenye hekima, huyo ana adabu, huyo ni mtii, huyo ni mnyenyekevu. Huwezi kuwa mnyenyekevu kama hauna heshima. Huwezi kuwa mtii kama hauna nini? Kama hauna heshima. Huwezi kuwa na adabu kama hauna heshima kwa watu unaoishi nao, jamii inayokuzunguka. Huwezi kuwa mnyenyekevu kama hauna heshima. Lakini heshima itakujengea kuwa na hekima, heshima italeta kwako adabu, heshima italeta kwako upendo, heshima italeta kwako utulivu, heshima italeta kwako unyenyekevu. Mara nyingi mtu aliye na heshima ana utulivu ndani ya moyo wake ama ndani ya roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa na heshima. Usimdharau mtu, uwe unamjua ama haumjui, muheshimu. Uwe unamfahamu, usiseme huyu namfahamu ukajivunjia heshima kwake. Unayemjua muheshimu zaidi. Tunza heshima yako kwa yule unayemfahamu, muheshimu zaidi. Usiyemjua na yeye muheshimu zaidi. Maana sisi binadamu wote tunategemeana. Muuza mkaa anamtegemea muuza vitumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wauza gesi wanategemea, tunategemeana kila eneo. Hakuna sehemu ambapo hatutegemeani. Tunategemeana kila eneo. Usimdharau mtu ukasema huyu simjui, ukamvunjia heshima, ukamtukana. Bwana Yesu asifiwe. Usijivunjie heshima. Kuna wengine wanajivunjia heshima kwa sababu ya madeni. Anakopa sana. Amevaa kama nilivyovaa, amependeza kama nilivyopendeza, lakini akikukopa hivi kama hivi nilivyo, halafu nilishakukopa sijakulipa, unanionaje? Unanifikiriaje? Hata na huu mkanda unaona yani ni ovyo, kila kitu unaona yani huyu naye. Bwana Yesu asifiwe. Usijivunjie heshima kwa kukopa halafu ukashindwa kulipa. Unapokopa lipa, ili heshima yako iendelee kuwepo, ili utunze heshima yako. Heshima inahitaji kutunzwa, heshima inahitaji kulindwa.
Kwa matendo yako, kwa mwonekano wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno la Mungu, kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 13 mstari wa 7. Waraka wa Petro wa kwanza Warumi 13 na mstari wa 7. Neno la Kristo linasema, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Tunahitaji kuheshimiana. Mwimbaji na mheshimu mwimbaji mwenzie, shemasi na mheshimu shemasi mwenzie, mwanafunzi wa Yesu na mheshimu mwanafunzi wa Yesu mwenzie, kiongozi aliyoko ndani ya kanisa amuheshimu kiongozi mwenzie, ambao sio viongozi wawaheshimu viongozi. Astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau mtu, usiwadharau mashemasi, usiwadharau watendakazi. Nao wana nini hao? Kazi yao kukemea mapepo. Ukiambiwa ukemee pepo utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji kwa waimbaji natakiwa kuheshimiana. Ukimheshimu mwimbaji mwenzako, hakuna faraka itakayotokea wala magomvi. Heshima ina upendo ndani yake. Huwezi kusema unamheshimu mtu alafu usimpende. Formula ya heshima inaambatana na upendo. Mtu anayeniheshimu lazima ananipenda. Mtu anayemheshimu mtu wa Mungu lazima anafanyaje? Lazima anampenda. Mtu anayewaheshimu watendakazi lazima atawapenda. Mtu anayewaheshimu viongozi walioko ndani ya kanisa lazima atawapenda. Angalia sana kinywa chako. Chunga kinywa chako. Hakunaga fundi wa matusi, hakunaga fundi wa kuropoka duniani hapa, hayupo. Usiwatende watu vibaya. Kama ni kodi, lipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Kodi ya jengo lipa nini? Lipa kodi. Kama ushuru, mfanyabiashara lipa ushuru. Kama kuna mtu anastahili hofu, umuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo Warumi sura ya 13, Warumi sura ya 12 mstari wa 10. Warumi 12 na mstari wa 10. Tuangalie neno la Kristo. Mungu wetu anasema nini kwa habari ya heshima? Palipo na heshima pana upendo. Neno la Mungu linasema, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi. Hakuna heshima isiyokuwa na upendo, wala hakuna upendo usiokuwa na heshima. Hakuna haja ya kumwangalia jicho baya mwenzio. Hakuna haja ya kumchukia mwenzio. Ukiwa ndani ya Mungu, sisi wote ni ndugu. Sisi sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Tuko mahali hapa kuujenga mwili wa Kristo na sio kuubomoa mwili wa Kristo. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumuinua Kristo na sio kusababisha Kristo asitukuzwe ndani yetu ama Kristo adharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo wa undugu, kila mmoja aone mwenzie kuwa ni bora kuliko hata yeye.
Ona mwenzio ni bora kuliko hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mme muone bora kuliko hata wewe mama. Lakini mke muone mme wako ni bora, na mme na yeye aone ni bora mke wake kuliko hata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaheshimu watu. Zipo aina mbili za heshima. Kuna heshima ya kidunia, lakini pia ipo heshima ya kimungu. Mungu wetu anastahili kuheshimiwa. Tunatakiwa kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Kumheshimu Mungu kwa vinywa vyetu. Kumheshimu Mungu hata kwa muda. Nikiingia kwenye habari ya muda ama nikigusa kaeneo ka muda, watu wengi hawamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya muda, watu wengi hawamheshimu Mungu. Ibada inaanza saa 8:30, mtu anaingia hapa saa 10:15. Unaweza ukasema unamheshimu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya Jumapili inaanza saa 2:30, mtu anaingia mahali hapa saa 5:30. Leo ni siku ya maombi na maombezi, na jana ilikuwa siku ya maombi na maombezi. Lakini mtu anasema leo siendi, nina kazi nyingi. Unaweza ukawa unamheshimu Mungu kwa staili hiyo. Mungu wetu anastahili kuheshimiwa. Katika muda tunatakiwa kumheshimu Mungu. Muda wa Mungu ni wa Mungu. Watu wamejipangia. Mimi ninaingia kanisani saa 4 siku ya Jumapili. Naingia kanisani saa 4. Nikute praise wameshamaliza, kwa sababu hata nyimbo zao huwa hazinibariki. Unaweza ukasema unamheshimu Mungu. Ni miongoni wanaomheshimu Mungu. Unaondoka kwamba naenda kanisani saa 5, unaenda kanisani. Waimbaji walishaimba, mambo mengi yamepita. Mtu anasema mimi napendaga kwaya, anasubiria muda wa kwaya, kwaya ianze. Yaani kwaya imekaribia, imebakiza kama dakika 5, na yeye ndiye anaingia kanisani. Kwaya ikiimba, wakimaliza kwaya kuimba, anaanza kusinzia mwanzo mwisho. Ni miongoni mwa wanaompenda Mungu. Atasinzia kwaya wamemaliza, watu wataabudu, maombi yatafanyika, watu watatoa sadaka, ndio sasa anakurupuka. Unamheshimu Mungu? Muheshimu Mungu. Muda wa Mungu, muheshimu Mungu. Siku ya ibada muheshimu Mungu. Ibada inaanza saa 8:30. Sio dhambi kufika saa 7:30 mahali hapa. Hata ukifika saa 8 sio dhambi. Wakristo wa leo, makanisa ya leo, Wakristo wamejaa viburi, wanajihesabia haki. Mtu anaingia ndani ya ibada, anasinzia mwanzo wa ibada. Ibada ni gharama. Kwanza tumegharamia ibada. Umeme wenyewe ni gharama. Maiki ninayoongelea hii kila dakika inamaliza betri. Bwana Yesu asifiwe. Ni gharama. Alafu mtu anafika hapa saa 5:30, ushuhuda, anasikiliza ushuhuda. Kuna wengine wakati wa shuhuda wanasinzia mpaka ushuhuda unaisha ndio anaamka. Kuna wengine wakati wa neno wanasinzia. Ibada ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni gharama. Umuheshimu Mungu ukifika mahali hapa. Ukiingia nyumbani mwa Bwana hutakiwi kusinzia, hutakiwi kulala, hutakiwi kuchelewa, kwenda na muda unaoutaka wewe. Muheshimu Mungu. Unapotamka Mungu ama ninapotamka Mungu, hili jina sio mchezo. Anaitwa Mungu wa majeshi. Kwa nini usimheshimu huyu Mungu wa majeshi? Kwa nini usimheshimu huyu Mungu mwenye nguvu? Kwa nini usimheshimu huyu Mungu anayekupa pumzi ya uhai? Kwa nini usimheshimu Mungu anayekutendea na anayekulinda na kukutunza? Kwa nini usimheshimu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna star ndani ya kanisa. Mbele za Mungu hakuna star.
Hakuna memba mbele za Mungu, hayupo ndani ya kanisa kwamba yeye ni wa kuingiaga saa 4, saa 5 ndiye anaingia. Unamheshimu nani sasa ukiingia saa 5 kwenye ibada? Unamheshimu nani? Kwa habari ya muda, Wakristo wako nyuma sana kwa habari ya muda. Kwa habari ya kumwabudu Mungu, Wakristo wako nyuma sana. Hawazingatii muda wa kumwabudu Mungu. Mtu anaingia kanisani wakati mnenaji wa neno anasimama, ndipo mtu anaingia kanisani. Ni Mungu yupi? Mungu ni Mungu wa maagano. Tumeagana ibada inaanza saa 2:30, ibada zingine zinaanza saa 3, makanisa mengine ibada zinaanza saa 4 kamili. Lakini bado mtu hata muheshimu Mungu, ataingia saa 5, ataingia saa 6. Wana wa Mungu, Mungu wetu anastahili kuheshimiwa. Mungu wetu anataka tumuheshimu. Mungu wetu anataka tumuheshimu hata kwa sadaka zetu. Ukimheshimu Mungu, hautamlaumu Mungu kwamba Mungu hatendi. Anakutendeaje wakati wewe uzingatii muda? Huendi na muda wake, huendi na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupanda wewe unataka kuvuna, na wakati wa kuvuna wewe unapanda. Atatenda saa ngapi kwako? Ukimheshimu Mungu huwezi kumlaumu, huwezi kumnung'unikia Mungu. Ukimheshimu Mungu huwezi kumnung'unikia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumnung'unikia Mungu ukimheshimu, kwa sababu utaenda na majira yake, utaenda na nyakati zake. Mwezi wa kuenenda katika uzima, katika upya wa uzima, huu mwezi. Lakini je, unamheshimu Mungu ndani ya huu mwezi? Unamheshimu Mungu kwa huu mwaka, mwaka wa kutoboa? Ili uweze kutoboa, lazima umuheshimu Mungu. Muda wa kuabudu lazima uabudu. Muda wa kuanza ibada lazima uwepo mahali hapa, lazima uwe umeshafika uko nyumbani mwa Bwana. Sio dhambi kusubiria hata kama ni saa dakika 5 bado mbele yako, sio dhambi. Lakini mtu anataka aingie wakati tunatoa sadaka, yeye ndiye anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanasubiria maombi tu, yaani yale maombi yanaanza, ndiyo mtu anakimbia mbio na wahi kwenye maombi, huku kwingine hana habari, hana mpango. Mungu atatenda kweli? Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza. Mungu wetu anastahili heshima. Kati ya vitu tunavyotakiwa kuviheshimu, Mungu anatakiwa kuheshimiwa. Tunatakiwa kumheshimu Mungu, wana wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, mstari wa 17. Neno la Kristo linasema, waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Tunatakiwa kumheshimu Mungu. Zingatia muda, uheshimu muda. Siku ya ibada iheshimu siku ya ibada. Muda wa ibada heshimu muda wa ibada. Ukiwepo nyumbani mwa Bwana uwe na heshima, kaa kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa heshima, kaa kwa utulivu, ili Mungu wakati anahudumia kusanyiko uwe miongoni mwa wanaohudumiwa na Mungu.
Ili wakati Mungu anatenda ndani ya kanisa, wakati Mungu anafungua matumbo ya wamama waliotasa, wamama waliochelewa kupokea watoto, wakati Mungu analihudumia kusanyiko kwa watu walio na migogoro ya ndoa, walio na madeni makubwa, uwe miongoni mwa watu wanaohudumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako ina faraka, mizimu ya ukoo inakutesa, unalogwa kwa sababu haumuheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu. Neno lake linasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukimpenda Mungu na yeye atakupenda, ataonekana kwako. Ukimheshimu Mungu na yeye atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30, neno la Kristo linasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Wanaomheshimu Mungu, ukimheshimu Mungu atakuheshimu, lakini ukimdharau Mungu anakuhesabu kuwa si kitu. Ukimdharau Mungu huwezi kuponywa. Ameshasema si kitu kwake. Anakuponyaje? Anakuinuaje? Anakubarikije? Anakulindaje? Kwa sababu umemdharau Mungu. Wanaoniheshimu nitawaheshimu. Hata katika hali ya kibinadamu, mara nyingi mtu anayekuheshimu na wewe unafanyaje? Unamheshimu. Kwendako mema hurudi mema. Ukionyesha heshima kwa mtu na yeye anakuheshimu. Ukionyesha dharau kwa mtu na yeye anafanyaje? Anakuona si kitu. Ukimheshimu Mungu anakuheshimu. Kumbe hata Mungu wetu anaweza kutuheshimu. Kama tutamheshimu yeye na yeye atatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika heshima kuna baraka. Lazima Mungu akuponye. Lazima Mungu akuinue. Lazima Mungu akubariki. Lazima Mungu akupe mahitaji yako. Lakini mtu anaingia hapa saa 5, saa 6. Mungu hawezi kukubariki. Mungu hawezi kukuinua. Ninahuzunika sana kwa habari ya muda. Na wakati mwingine mtu anakuja, anaingia nyumbani mwa Bwana kwa sababu amekosa kazi ya kufanya. Leo sina kazi. Leo sina kazi, ngoja niende kanisani. Akiingia kanisani, akikaa kwenye kiti, anasinzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasinzia makanisani. Watu wanakuja kurelax kanisani, kukalia kiti, kiti chenyewe kinalipiwa. Mtu anakuja anakaa mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, yeye ni kusinzia, yeye ni kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ukimheshimu Mungu na yeye atakuheshimu. Ingia nyumbani mwa Bwana kwa heshima. Andaa moyo wako. Leo ninaingia nyumbani mwa Bwana, leo ninaenda nyumbani mwa baba yangu. Unaingia kwa unyenyekevu, unaingia kwa upendo, unaingia kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kusikiliza neno la Mungu, ili uweze kusikiliza nyimbo, ili uweze kumwabudu Mungu katika sifa na kuabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejiwekea viwango. Watu wamejichagulia, wamejipangia. Wakristo wa sasa wanajipangia, lakini sio kwa ajili ya Mungu. Wanajipangia kwa ajili ya matakwa yao ama kwa ajili ya mapenzi yao wao wenyewe. Mwingine nimetangulia kusema hapendi sifa, hawezi hata siku moja kuwahi wakati wa sifa, hawezi. Wakati ibada inapoanza, kuna watu walishajiwekea, siwezi kuanza wakati wanaanza ibada, siwezi kuanza. Wakati wanaabudu, mwingine alishaweka, mimi wakati wanaabudu sipendi kuabudu, ila kwenye sifa anakuja na anakuta wanamalizia kuabudu, wanaingia kwenye sifa, anasifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa sasa, hebu tuwe makini, tumuheshimu Mungu kwa ibada. Ibada ni ibada ya Mungu. Unatakiwa kuingia nyumbani mwa Bwana wakati unaofaa. Saa 2:30 uko hapa. Inahuzunisha sana. Saa 6 ndio watu wanajaa kanisani, saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Saa 6 mtu unaingia kanisani. Hivi ofisini kwako unafunguaga saa ngapi? Nyumbani kwako chakula wanakulaga saa ngapi? Mtu unayeingia kanisani saa 6, sifa imeshaisha, kuabudu kumeshaisha, wakati wa neno. Je, huko ulikotoka nyumbani kwako wanakulaga saa ngapi? Hivi chakula cha mchana unaweza ukawalisha saa 10 nyumbani kwako? Chai unaweza ukawanywesha saa 10 chai? Bwana Yesu asifiwe. Chai nyumbani kwako wanakunywa saa 10. Chakula cha usiku wanakula saa 6. Ifike sehemu tukubali kufundishika, tukubali kujifunza. Hakuna familia wanayokunywa chai ya asubuhi saa 11 ya jioni. Hakuna familia wanayokula chakula saa 7 za usiku. Hawapo. Lakini nyumbani mwa Bwana, Wakristo wa sasa imekuwa ni kawaida kutokuzingatia muda, kutokumheshimu Mungu kwa ajili ya muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa, tulio kwenye ndoa, usipomheshimu mume wako na kuzingatia muda, ndoa inavunjika. Hakuna mume anayetaka atoke kazini. Kazini anatoka saa 12, chakula cha usiku ivishe saa 5. Kuna ndoa lazima utaachika. Lakini je, kwa Mungu wetu inakuwaje? Kwa huyu Mungu tunayemwabudu, kumheshimu kwa mambo yake, kumheshimu katika ibada. Tunakaa kwa heshima ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna wengine wanatafuna jojo. Mtu anaingia kanisani, Bwana Yesu asifiwe, huku na pipi, huku na jojo. Yaani hata nyumbani kwako huwezi kuwa unapika ama unaosha vyombo huku unatafuna lijojo, hamna uwezi. Lakini nyumbani mwa Bwana watu tunaona kawaida. Kanisani ni mahali pa kumheshimu Mungu. Kanisani ni mahali pa kumwabudu Mungu. Anza pamoja na wenzio. Usikae nyuma nyuma, watu wanabaki nyuma nyuma. Anasubiria muda wa kuabudu ndio unakaa nyuma nyuma kama mkia wa mbuzi, halafu unategemea Mungu akubariki. Unakaa nyuma nyuma kama mkia wa ng'ombe, unategemea Mungu akubariki. Mungu anasema wanaoniheshimu nami nitawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumheshimu sana Mungu, hasa kwa habari ya muda. Kwa habari ya muda, Wakristo wa sasa kwa habari ya muda hawashikiki, hawaambiriki, hawakamatiki. Kila mmoja ana muda wake wa kuingia kanisani. Lakini ukienda kwa mazingira ya kibinadamu ya kawaida, hebu mtu augue saa 12 yuko kwa daktari, Saa 12. Tena anataka awe wa kwanza. Mtu anaposafiri lazima awahi. Lazima awahi kukata tiketi, lazima awahi. Basi linaondoka saa 11. Huyu mtu ataenda stendi saa 10. Basi linaondoka saa 11, yeye anaenda saa ngapi? Hata na mimi wakati nasafiri kwenda Tanga sikulala. Mara anasema nimekata 60,000 sijui, tukiachwa na basi nitaipata wapi? Yaani tunafika pale kusubiria basi na basi mnaambiwa bado halijafika. Yaani mkae mlisubirie. Tuliondoka saa 10, safari tukaondoka saa 12. Mnaonaje hapo? Yaani stendi tumefika saa 10, safari saa 12 alfajiri. Lakini kwa Mungu wetu tunafika saa 6 kabla ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa habari ya muda, najua haka kasindano kana uponyaji. Tusimzoee Mungu. Tusimwabudu Mungu kwa mazoea. Acha kumzoea Mungu. Usizoee muda wa Mungu. Mungu hazoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa sadaka kwa mazoea. Watu wamenikazia sura. Basi hatutoi sadaka kwa mazoea. Tunatoa sadaka kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa sadaka kwa mazoea. Mtu anakuja na sadaka. Tena amesema naenda kutoa shilingi 10,000. Lakini akifika ndani ya kanisa la Mungu, kwa huyu Mungu sasa ambaye amejihuzurisha kwake kwamba naenda ibadani, wakati wa kutoa sadaka anaacha 5,000, anatoa shilingi 1,000. Unamheshimu Mungu? Mungu anasema tumuheshimu kwa mali zetu. Kushiriki kazi zilizoko ndani ya kanisa la Mungu. Kuna mambo mengi sana yanayohitajika ndani ya kanisa la Mungu. Lakini watu wanakuja kwenye ibada hawako tayari. Mtu hayuko tayari kushiriki jambo lolote. Yeye ni mtu wa kuingia na kutoka. Kwanza mtu wa namna hiyo ni mwizi, kwa sababu anatuibia sisi ambao tunajihuzurisha. Kuwahi ni sisi, kuabudu ni sisi, kuimba ni sisi, matangazo tunasikiliza, sadaka tunatoa. Yeye ni mtu wa kuingia na kutoka, na akifika anasinzia mwanzo mwisho. Alafu tunamwambia Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupi? Unatudhulumu, unatupunja haki yetu. Wakristo wa sasa wanashangaza sana. Wakristo wa sasa, ukitafakari Wakristo wa sasa hivi wanashangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo mtu yuko ndani ya kanisa hayuko tayari kushiriki kitu chochote. Hataki kujishughulisha, hataki kusikia habari ya ujenzi, hataki kusikia habari sijui ya nini, hataki kusikia. Anachotaka yeye atoe hiyo 1,000, na akitoa aende zake, na akienda miezi miwili hajaonekana kanisani, miezi miwili ama miezi mitatu. Kuna watu nasikiaga wanaulizwa hapa, ulikuwa wapi? Yaani hapa unapomuona sasa ndiyo amebanwa na katatizo, anaanza kuwa na heshima sasa mbele za Mungu, amheshimu, yani kaheshima kwa sababu kuna shida ama kuna tatizo, kuna kitu anahitaji, amekwama, anafanyaje? Anajihuzurisha ndani ya kanisa la Mungu. Tunawaulizaga watu, ulikuwa wapi? Kumuheshimu Mungu. Muheshimu sana Mungu kwa habari ya muda. Muheshimu Mungu kwa habari ya utumishi ndani ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, na mimi ni mwimbaji. Waimbaji, sijajua tunamheshimu nani. Leo ninataka kuimba, ninaimba. Leo ninataka.
Lakini kesho ninataka siimbi. Unayemwimbia ni nani? Unayemheshimu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji tupone. Waimbaji mahali popote walipo wanaonisikiliza, hebu mheshimu Mungu waimbaji. Namtumikia Mungu kwa mazoea. Mungu hazoeleki. Unaimba wakati unataka, wakati usiotaka sitaki. Yaani mtu unamuuliza kwa nini hujasimama kuimba? Yaani sijisikii. Hujisikii, ungebaki nyumbani kwako ukalala ili ujisikie. Unakuja hapa eti ujisikii. Si bora ungebaki nyumbani ukalala, ukapiga umbea, ukasogoa, ukaingia na mtandaoni ukachati, ingekusaidia. Sijisikii. Ufanye huduma wakati unajisikia wewe. Hicho kipawa ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kipawa sio cha kwako. Hicho kipawa ni cha Mungu. Na kwa nini Mungu amekupa wewe, akamnyima huyu hapo akakupa wewe? Kwa nini usitumie kipawa wakati unaofaa na usiofaa ukamtumikia Mungu, ukamwimbia Mungu wakati unaofaa na usiofaa, wakati unaokubalika na wakati usiokubalika, ukamwimbia Mungu? Watu wanamtumikia Mungu kwa mazoea. Naimba kwa mazoea. Wimbo huu nautaka, nitaimba. Leo wanaimba wimbo ninaoutaka. Mwimbaji anaimba. Ni Yesu yupi huyo? Hivi huyu Mungu ni shemeji yako? Huyu Mungu ni wifi yako? Huyu Mungu ni mtani wako? Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Mungu. Kama Mungu amekupa karama ya uimbaji, haijalishi unajisikia ama haujisikii, imba. Haijalishi unataka ama hautaki. Kuna watu hakuna sababu ya kuacha kuja kwenye ibada, lakini watu wanaacha ibada. Wamemzoea Mungu. Leo sijisikii kwenda ibadani, kesho najisikia. Nikija mtu anakuja kwa kujisikia, lakini sio kwa sababu anamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia ibadani umwabudu Mungu kwa sababu unamheshimu nani? Anawaheshimu wale wanaomheshimu. Ukimwimbia huyu Mungu ambaye anakuheshimu na yeye akakuheshimisha, lazima Mungu atakuinua. Lazima Mungu atakubariki. Hautabaki kama ulivyo. Heshima. Kuna watu hawana heshima hata kwenye vitu vya watu. Hakuna heshima. Hata aka kamkanda nilikojifunga mwenyewe ninakaheshimu kwa sababu ninakapenda. Ili niendelee kuulamba ama niendelee kushaini, lazima nikaheshimu, nikatunze vizuri. Lakini ukimpa mtu mwingine dakika 5 ameshavunja haka kambele, tayari kameshavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu tulivyo navyo vinahitaji kuheshimiwa. Watu wengi wameonyesha heshima kwenye simu. Yaani mtu anaheshimu simu. Ikiita simu mtu anakimbia hata kuvunja mguu kwa ajili ya simu. Mtu anaheshimu simu, lakini sio kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaheshimu simu yake isikae bila chaji. Mtu anaheshimu simu yake isiishiwe na dakika ama bando. Ofa zote kanda ya ziwa anataka azipate zote ziwepo. Masaa 24 asikosekane hewani kwa ajili ya chaji. Masaa 24 asikosekane hewani kwa ajili ya kujibu meseji ama kutuma meseji. Lakini kwa habari ya Mungu, nikifika hapo kwa habari, watu wanachelewa ibada kwa sababu wanachati.
Watu wanachelewa ibada kwa sababu wanatafuta taarifa mbalimbali mtandaoni za wasanii fulani. Kuna watu hawalali, lakini usiku wakati wa maombi watu wanalala. Lakini wakati wa kuchati mtu yuko tayari kuchati usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Akitafuta kujua habari, akitafuta kujua mambo, akitafuta kuchati na rafiki yake ama mpenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya Mungu, kama mtu anaweza akaheshimu simu inayoharibika ama inayochakaa, iliyo na muda wa kuexpire, je, katika Mungu, Mungu ni zaidi. Tumheshimu Mungu zaidi ya vitu tulivyo navyo. Muheshimu Mungu, waimbaji, muheshimu Mungu zaidi ya kalama ulionayo. Natumia kalama kwa kubipu. Leo nataka niimbe. He, wewe. Mungu waga anaondoa kipawa, anampa mtu mwingine. Hata mimi siwezi kujivuna ndani ya kanisa. Ninamtumikia Mungu kwa sababu najua kile Mungu alichonipa ama alichokiweka ndani yangu lazima nikiheshimu. Sijajipa mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumheshimu Mungu. Zingatia muda. Wakati wa ibada zingatia muda. Mara ngapi umeshinda na njaa kwa sababu ya kuchati? Lakini kwa Mungu je, mara ngapi umekuja na njaa mahali hapa bila kula? Kwa unasema nawahi kanisani, unasema nawahi kwenye ibada nisije nikachelewa. Mtu atasubiria ugali na kuanzia asubuhi yupo, atasubiria ugali kama unaiva saa 9 mpaka hakikisha ameula ndio anakuja. Lakini kwenye simu watu wanashinda na njaa eti anachati, yani muda wa chai unapita bila mtu kujua. Hivi sijanywa chai, muda ulishapita na wala haoni tatizo. Kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa habari ya kumheshimu Mungu, mimi na wewe tujichunguze, tujiangalie sana, wala tusijihesabie haki. Unakuwa star, unakuwa memba ndani ya kanisa, wakati wa neno ndio unaingia. Wewe ni nani kwanza? Yaani Mungu waga anaangalia watu jinsi walivyo, anasema yani kama mtoto anavyoweza kukukosea ukamchapa viboko. Je, kwa Mungu wetu kwa habari ya muda tunaochelewa, tunaomtumikia Mungu kwa kujisikia, Mungu angetufanyaje? Au Mungu atatufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo ya kujichunguza, kukaa ukafikiria. Watu hawataki kuwahi ibada, ila watu wanataka kuwahi wakati wanaposafiri kwenye mabasi yasiwaache. Watu hawako tayari kuwahi ibada, wanataka wawahi kwa madaktari ili wawe wa kwanza kutibiwa. Watu hawataki kuwahi nyumbani mwa Bwana, wanataka kuwahi wakati wameahidiwa kupokea mkopo. Yaani mtu akiahidiwa leo ndio unapokea mkopo, mama yangu usiku kucha halali, ili asije akakuta yule anayetoa mkopo hayupo. Lakini hayuko tayari kuwahi nyumbani mwa Bwana. Wakristo wa sasa hivi hawako tayari kuwahi nyumbani mwa Bwana, hawako tayari kwenda na muda, hawako tayari kusimama na muda, hawako tayari kumheshimu Mungu kwa muda. Watu wako tayari kuwahi kwa waganga wa kienyeji. Watu ambao bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akimwambia mtu kesho njoo saa 4 usiku, ataenda saa, yani ile saa 3 alishafika, ili dawa isije ikagoma, mambo yakagoma. Mambo kwa Mungu wako je? Mambo yakigoma kwa Mungu wako unabaki unamlaumu. Mungu hanioni, Mungu hanisikii, mbona mimi Mungu hajatenda kwangu? Kwa sababu haumuheshimu. Anawaheshimu wale wanaomheshimu.
Anawadharau wale wanaomdharau. Wapo wanaomdharau Mungu, anawaona kuwa sio kitu. Hata kama utaomba, utanung'unika, utalalamika, utasema, utajikatakata na viwembe, wala kama unamdharau Mungu, anaona huyu sio kitu. Hebu wana wa Mungu, tuwe miongoni mwa watu wanaoheshimiwa na Mungu. Uwe miongoni mwa watu wanaoheshimiwa na nani? Anasema wanaoniheshimu, uwe miongoni mwa wanaoheshimiwa. Wanaoniheshimu ninawaheshimu. Uwe miongoni mwa wanaoheshimiwa na Mungu, lakini uwe miongoni mwa wanaomheshimu Mungu, hasa kwa habari ya muda. Zingatia. Mbarikiwe na Yesu.